Baada ya halmashauri ya wilaya ya Morogoro kukamilisha zoezi la upungufu wa madawati zaidi ya 4,000 uliokuwepo kwa shule za msingi na sekondari, kwa sasa halmashauri hiyo imejipanga kuanza ujenzi wa vyumba vya madarasa. Taarifa ya Merina Robert kutoka Morogoro inasomwa na Jacqueline Kombe.
Baada ya halmashauri ya wilaya ya Morogoro kukamilisha zoezi la upungufu wa madawati zaidi ya 4,000 uliokuwepo kwa shule za msingi na za sekondari, kwa sasa halmashauri hiyo imejipanga kuanza ujenzi wa vyumba vya madarasa. Akizungumza mara baada ya kukabidhiwa madawati zaidi ya 500 kutoka kwa mbunge wa jimbo la Morogoro Kusini Prosper Mbena, kaimu mkurugenzi wa halmashauri hiyo Hatujuani Lukari anaeleza.
Kwa sababu tumeshapata madawati mengi, kwa hiyo vyumba vya madarasa ni tatizo. Kwa hiyo kutakuwa na madawati machache ambayo yatabaki nje. Kwa hiyo tumehamishia sasa hivi juhudi zetu kwenye vyumba vya madarasa.
Prosper Mbena ambaye ni mbunge wa jimbo la Morogoro Kusini anabainisha mgawanyo wa madawati hayo.
Kuna shule ya sekondari ya Matombo, hao tumewatengea madawati 32 maalum iwasaidie kwa ajili ya kujitayarisha kufungua form 5 na form 6.
Naye afisa elimu shule za msingi halmashauri ya wilaya Morogoro Donald Pambe amesema katika shule za msingi za halmashauri hiyo zipatazo 157 uhaba wa vyumba vya madarasa ni changamoto kwa shule hizo.
Maeneo mengi yana madarasa ambayo aidha yamechakaa au hayatoshelezi. Kwa mfano, shule ya msingi Vuleni ina vyumba vya madarasa vinne, lakini ina madarasa kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba.
Kupitia kama kwenye kata yangu mimi ninakoiongoza, nimeshahamasisha wananchi na tayari tushaanza msingi wa madarasa ya vyumba viwili.
Kwa miezi kadhaa kote nchini kumekuwa na jitihada mbalimbali za wadau na serikali kwa ujumla katika kuhakikisha upungufu wa madawati mashuleni unabaki historia.